Can't you do? What won't you do? Nothing impossible. Nothing impossible. What can't you do? What won't you do? Nothing impossible with our God. You do not lie, you do not fail. What is hard for you to do? It doesn't exist. It can never ever exist. Oh. You do not lie, you do not fail. What is hard for you to do? It doesn't exist. Oh. It can never ever exist. According to your knowledge and your will for me, what you say you have done, I just need to align, oh, because you are.
Tulianza kipengele cha kuangalia nguvu ya sadaka juu ya nini? Ya madhabahu. Kumbuka tumekuwa tukijifunza kifungo cha asili ya kuzaliwa kwa mtu. Kumbuka tumekuwa tukijifunza kifungo cha asili. Kwa hiyo tukasema kwamba hichi kifungo huwa kinaimarishwa au kinasimamishwa kupitia zile nguzo nne za kifamilia, ambao ni upande wa baba na upande wa mama. Na nikakwambia nguzo hizi ndizo ambazo zenyewe kazi yake kulitengeneza hicho kifungo cha asili. Nguzo hizi tulisema ni mizimu ya upande wa baba na upande wa mama. Nikakwambia mizimu ni wale watu wa nyumbani kwetu waliokufa. Ukishaona mtu amekufa hajaokoka, jiridhishe tu yuko kuzimu. Hata wewe ukimfanyia ibada ya shukrani, ukiomba chochote unachokifanya, Biblia imesema saa iliyokubalika ndio sasa, saa ya wokovu ndio sasa, ya kwamba kila kinywa kitakiri, anasema na kila goti linafanya nini? Linapigwa. Kwa hiyo subirie ufe alafu okoke, hakuna hiyo habari, unaelewa? Watu wengi wanasema ngoja kwanza, siwezi kuokoka. Kuokoka ni sasa, sio kesho. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia wazi wazi, hata kama ni mamangu, hata kama ni babangu, kama alikufa hajaokoka, ukweli ni kwamba yuko kuzimu, wala hata sihangaiki naye. Kwa hiyo hata kama utaenda kuomba hiyo ibada, toa sadaka utakavyotoa, imba utakavyoimba, kama yeye hakumkiri Yesu, kuna namna ambavyo mbinguni haendi. Maneno ndo hayo, hatuwezi kuboresha maneno wala hatuwezi kuiboresha Biblia, kwa kuwa Mungu wetu anasema analiangalia neno lake apate kulitimiliza. Bwana Yesu asifiwe. Tumeelewana kwenye hichi kipengele? Tumeelewana? Maanake wengine mioyo yetu ni migumu, utafikiri tumewekewa mawe huko. Ukiambiwa kuokoka, nikakwambia sio dini. Na Roho Mtakatifu amesisitiza sana wiki hii. Watu wengi, alafu labda nikusaidie, huwa wanafikiri labda watu waliokoka ni watu waliofilisika. Sio kweli. Wanafikiri mtu aliyokoka ndio maskini. Hapana, waliokoka ndio wajanja, watenda dhambi ndio wapuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Watenda dhambi ndio nini? Au wapuuzi, na hawana akili na hawana ufahamu. Ndio maana Paulo akasema hivi, walilogwa na nani? Maanake aliandika mpaka kwenye Biblia kwamba wamelogwaga na nani? Na shetani, kwa sababu shetani ni baba wa uongo. Walimwabudu wakamsujudu, na yeye akawamiliki akawafanya watu wake, na hata na wao hawana akili wala ufahamu. Ndio maana tukasema kwamba mwanadamu wa asili kwa mambo ya rohoni kwake ni upuuzi mkubwa kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama uko kwenye hichi kijiji umejiokokea mwenzangu, ni bora wakucheke, ni bora wakutenge, kwa sababu hatuna mji udumuo hapa duniani. Sisi sote ni wasafiri, tuliumbwa kwa makusudi ya Mungu na kwa mapenzi ya Mungu. Sisi tunapita tu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu mwenyewe alisema kwamba anapokuja kwako akazikuta nguzo hizi nne, jana tuliziona, ni jina la Yesu, damu ya Yesu, neno la Mungu na Roho Mtakatifu. Mtu aliyeokoka hivi vitu vyote vinakaa ndani yake. Mtu ambaye hajaokoka haviwezi kukaa ndani yake, kwa kuwa Mungu ni mtakatifu. Huwezi kukaa kilabuni unauza pombe, Yesu akakaa ndani yako, umejidanganya. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kukaa ukasema umeokoka halafu Roho Mtakatifu anakaa ndani yako. Kwa kawaida anakaaga Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia inasema kwenye ulevi kuna ufisadi, na ndio maana maovu yote yanazaliwa huko. Huo ndio ufisadi unatoka kwenye nini? Ulevi. Chochote kikizidi ndani yako ni ulevi, vinakuwa vyote ni ufisadi. Mhubiri anasema ni ubatili mtupu. Bwana Yesu asifiwe. Walokole wote wajanja, mwambie jirani yako.
Kwa hiyo mwingine mawazo yake yalivyo ya kipuuzi, hapa pamoja na kuwa tumeleta semina. Sikiliza, sisi tunachotaka tuishi maisha ya amani, Mungu ndivyo alivyotuita. Kwa hiyo mawazo yake anafikiri labda sisi tumekuja kutaka hela zake, imekula kwako. Sisi wewe utatupa hela gani? Kwa mfano mimi utanipa hela gani bwana? Bwana Yesu asifiwe. Utanipa hela gani? Kama nikitaka kupiga injili Dar es Salaam, naweza yani sadaka zenu nyinyi wote naweza nikamwambia mtu mmoja tu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu ameenda kuweka kikao kilabuni, anasema sisi tumekuja kutaka hela. Si kweli. Achana na mawazo ya upotofu. Halafu tunapokufundisha swala la sadaka, sio kwamba tunataka hela, tunataka wewe utoke. Unaelewa mtu wa Mungu? Tunachotaka wewe ufanye nini? Tunachotaka wewe utoke, kwa sababu sisi hatuna kanisa linaloitwa Elibetheli. Sisi tuna huduma. Kuna tofauti ya huduma kati na kanisa. Sawa watu wa Mungu, tungekuwa tumejenga kanisa hapa ungesema tunataka hizo sadaka. Sisi tukiisha fanya ibada, tukiisha mfunua Mungu, tunakuacha. Unabaki kwenye dhehebu lako, unabaki kwenye kanisa lako. Sadaka zako ukishajifunza leo kujua kutoa, si utapeleka kanisani kwenu, utaleta kwetu da. Lakini acha mawazo ya upotofu, alafu acha kusikiliza waliofilisika kwenye ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwenye Isaya 42:22, watu hawa wako kwenye mashimo, watu hawa wako kwenye magereza, wala hakuna asemaye nini? Rudisha. Na mahali popote ukiona unaenda kufanya ibada hauambiwi habari ya sadaka, hilo kanisa limekufa. Tena ulikimbie. Piga mbio. Yaani ukiona kanisa ambalo hawakufundishi, hawakupi maarifa namna ya kuweza kusimama, wala hakuna utoaji wa sadaka, hilo kanisa likimbie, sio kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanapenda kupokea na kuna Makristo ya uongo. Imefika wakati anaenda wanasema wanakugawia hela ili wewe uende kwamba ukaongeze hela. Wewe nani kakudanganya? Sikiliza, unapeleka nafsi yako halafu baadaye unakuwa mtumwa, nyota yako inaenda kutumika huko. Kwa hiyo Biblia imesema kwamba na wewe mwenyewe uwe na maarifa unaposoma neno la Mungu. Nimekuambia zile nguzo, Roho Mtakatifu atakupeleka kwenye kweli yote. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Muulize jirani yako, ufahamu wako umefunguka? Kwa hiyo hizo sadaka kweli unaamini sisi ndio tumezifata za watu nyinyi? Unajua hii gharama ya semina hii? Bwana Yesu asifiwe. Umeelewa? Usisikilize vya watu, watakutoa kwenye nafasi, sawa eh? Utakosa kupokea cha kwako. Biblia imesema usikae barazani kwa wenye mizaa. Wengine wanaongeaga vitu hivyo lakini kukunajisi wewe. Haleluya. Kwa hiyo nilikwambia kwamba kuna nguvu ya sadaka juu ya nini? Ya madhabahu. Kwamba sadaka ni kitu chochote chenye thamani. Kwa hiyo nikakwambia tena madhabahu au madhabahuni ni mahali Mungu au miungu inakaa hapo. Kwa hiyo kuna madhabahu mbili tu, madhabahu ya Mungu aliye hai, lakini na madhabahu ya miungu. Hizi madhabahu za miungu na zenyewe zimetengenezwa kwa namna yake. Nikakwambia huku kwa Mungu aliye hai, madhabahu ya Mungu inajengwa kupitia zile huduma ngapi? Tano. Na adui naye ametengeneza utaratibu wake wa kujenga hizi madhabahu. Nikakwambia huku kwa Mungu kuna madhabahu inaweza ikawa imejengwa kupitia mtume, kupitia nabii, kupitia mwinjilisti, kupitia mwalimu, hata mchungaji. Lakini huku itajengwa kupitia madhabahu za kifamilia hizo zinazoitwa matambiko. Umeelewa mtu wa Mungu? Lakini zingine zinajengwa kwa wasoma nyota, zingine zinajengwa kwa miungu kupitia waganga wa kienyeji, nyingine zinajengwa kwa wapiga ramli kule kujilagula kule, zile ni madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Zingine zinajengwa kwa manabii wa bahari, Wakristo ambao wa uongo, na zenye hizo madhabahu shetani anatumika kujenga na ili kuwakamata watu wa Mungu. Kwa hiyo nikakwambia hichi kifungo cha asili kikubwa kilichotuungamanisha ni sadaka. Hakuna kifungo chochote mtu alichokufunga. Vile unavyoona unaumwa, vile unavyoona umekwama mahali fulani, labda nikutazamanisha, hakunaga ugonjwa wa Mungu, haupo. Kimsingi Mungu hawezi kukuingizia ugonjwa, lakini Mungu anaweza akaruhusu tu, kama kwa Ayubu. Kuna mahali tu Mungu ametaka kujitukuza, na ukiisha kuwa hivyo wala hutanungunika wala hautakulemea. Ndio maana katika mambo yote Ayubu hakumnena Mungu kwa nini? Kwa upumbavu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukiona umekulemea, wewe ni wa shetani tu. Nikakwambia kwamba hizi madhabahu zinatufunga sana, na hapa tulikuwa tunaiongelea madhabahu ya kifamilia, na nikakwambia sadaka ni kiungo muhimu. Kwa hiyo ili uunganishwe na ile madhabahu ya kifamilia lazima iwepo nini? Sadaka. Lazima iwepo sadaka. Hiyo sadaka ndio inakuungamanisha Na hiyo madhabahu. Tulisoma tena kile kitabu cha Mwanzo 22 ule mstari wa kwanza na wa pili na Mathayo 6:21, akasema hazina yako mtu ilipo na moyo wako utakuwepo huko. Nikakwambia kama utakuwa mtoaji mzuri wa sadaka kule kwa waganga, tayari moyo wako inakuwa kule na hazina yako inakuwa kule. Kuna wakati unaweza ukawa unajitahidi kuomba ili kuvuka mahali fulani, ukashangaa hauvuki. Ni kwa sababu kule madhabahu ya kule ina nguvu, kwa sababu wewe umeijenga kwa sadaka nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Lakini tunaelewana? Hebu tucheke kitabu cha Matendo ya Mitume 10. Matendo ya Mitume ule mlango wa 10 mstari wa kwanza na wa pili. Matendo ya Mitume 10 mstari wa kwanza na wa pili. Kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa 10 mstari wa kwanza na wa pili, na usoma kwa msaada wa Bwana. Anasema palikuwa na mtu Kaisaria, jina lake Kornelio, akida wa kikosi kilichoitwa Kiitalia, mtu mtawa mchaji wa Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Anasema huyu Kornelio, mtu mtawa mchaji Mungu, yeye na nyumba yake yote, naye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi na kumwomba Mungu daima. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimekuambia kwamba sadaka ni kiungo muhimu sana katika ibada, lakini sadaka ni kitu chochote. Inawezekana pia unaweza ukawa unatoa au unatoa hiyo sadaka unajua au hujui, lakini sadaka ni kazi yake kumfunua Mungu na kukuungamanisha na madhabahu ya huyo Mungu. Nikakwambia madhabahuni ni mahali Mungu ameweka maskani yake au miungu. Kwa hiyo huyu Kornelio kuna namna ambavyo yeye alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi. Anasema alikuwa akiwapa watu sadaka nyingi, lakini pia alikuwa anamwomba Mungu daima. Anavyosema daima inamaanisha alikuwa mwombaji na alikuwa akitoa hizo sadaka, akifanya mambo yanayomfurahisha Mungu. Ukisoma kule mbele ya hichi kitabu, mfano mstari wa 3 ukiendelea, anasema akaona katika maono ya waziwazi kama saa 9 mchana malaika wa Mungu akimjia na kumwambia Kornelio. Akamtazama sana akaogopa, akasema kuna nini Bwana? Akamwambia sala zako na sadaka zako zimefika juu na kuwa ukumbusho. Nikakwambia sadaka ni kiungo muhimu sana cha ibada. Huyu alikuwa akisali, lakini akitoa nini? Sadaka. Kusali maana yake ni kufanya ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kusali maana yake ni kufanya. Kama unasali bila sadaka, ibada yako haiwezi kuwa bora, yani ibada yako haiwezi kuwa na mashiko. Kwa hiyo unaona huyu Kornelio yeye alikuwa akisali akimwomba Mungu daima, lakini akitoa na sadaka. Kwa sababu hii, huyu Mungu aliyekuchagulia utaratibu wa ibada, yeye anaweza kukwambia na sadaka zako uzipeleke wapi. Ndio maana nikakwambia madhabahu za Mungu zinajengwa kupitia hizo huduma. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nikakwambia madhabahu ya kwanza ni wewe mwenyewe, Mungu anakaa ndani. Kwa hiyo kama Mungu alichagua awape watu, inawezekana ni yatima, inawezekana ni wajane, inawezekana ni wahitaji. Kwa hiyo anasema aliwapa hawa watu sadaka nyingi, lakini alimuomba Mungu. Eti amesema alitoa sadaka kidogo nyingi? Amesema alitoa sadaka. Nikakwambia sadaka ni kitu chochote chenye thamani. Na ndio maana hata ukienda kwa huyo mganga wa kienyeji, watu wanasaga ng'ombe, watu wanasaga mbuzi, watu wanatoa vitu vya thamani. Huwezi kwenda pale ukamwambia bwana, mimi na 1000 hiyo hapo, endelea kunilagula, akubali. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumeelewa eh? Kwa hiyo namna utakavyokuwa unaitoa sadaka yako, moyo wako namna unavyoumimina, namna unavyotoa ile thamani ya ile sadaka, ndivyo na huyo Mungu anavyokuridhia, ndivyo na huyo Mungu unavyojiunganisha naye. Kwa hiyo kama wewe utatoa sadaka nyingi kwa huyu mganga, kwa hiyo huyo Mungu ambaye umemwamini kupitia huyo mganga, ndivyo unavyojiungamanisha naye. Kitabu cha Mwanzo 4, samahani. Kitabu cha Mwanzo ule mlango wa 4 mstari wa 3 Ni mpaka ule wa 7 na usoma kwa msaada wa Bwana. Anasema ikawa hatimaye Kaini akaleta mazao ya ardhi sadaka kwa Bwana. Habili naye akaleta wazao wa kwanza wa wanyama wake na sehemu zilizonona za wanyama. Bwana akamtakabari Habili na sadaka yake, bali Kaini hakuitakabali wala sadaka yake. Lakini anasema Kaini akaghadhabika sana, uso wake ukakunjamana. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali, usipotenda vyema dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Walakini yapasa ufanye nini? Kitabu cha Waebrania 11 ule mstari wa 4. Ngoja tusome yote alafu tuifafanue. Kitabu cha Waebrania 4 ule mstari wa 11. Waebrania 11 ule mstari wa 4. Waebrania 11 ni ule mstari wa 4. Waebrania 11 ule mstari wa 4 anasema, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki, Mungu akazishuhudia sadaka zake, na kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Ijapokuwa amekufa angali akifanya nini? Sikiliza, sadaka inakuunganisha na Mungu, na sadaka siku zote haifi. Ndio maana tukasema sisi tutakwenda kumtolea Mungu sadaka ili tuiadhimishe damu ya Yesu, itutenge na zile sadaka zilizotolewa kwa miungu na wale waliotuasisi. Kwa sababu hii mpaka leo hii zaidi ya miaka 2000 ile sadaka ya Habili anasema ingali inanena, si zaidi sana zile za matambiko, sadaka walizozisongeza kwa Bwana. Ile ya Kaini ilikataliwa, anasema alimkataa yeye pamoja na sadaka yake, lakini huyu Habili alimkubali yeye pamoja na sadaka aliyoitoa, kwa sababu Kaini yeye alikuwa ni mkulima, lakini huyu Habili alikuwa mfugaji. Ikawa Mungu akaitaka sadaka kama ambavyo ameitaka tena kwa huyu mtu wa mtitu. Maana alipoliachilia wazo lake, katika mawazo yake mmojawapo ameitaka nini? Sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo sadaka sio kwamba inaenda kwa mtu mfanyabiashara tu, ameweka tofauti pale. Huyu Kaini mzaliwa wa kwanza, yeye alikuwa mkulima wa ardhi, lakini huyu kaka mdogo wake yeye alikuwa mfugaji. Lakini Mungu alivyoitaka sadaka, lengo kubwa mara zote ukiona Mungu anahitaji sadaka ni kukubariki, kwa sababu Mungu ni wa haki, analiangalia neno. Kinachokufunga ni zile sadaka ulizozitanguliza kwa hiyo miungu. Kwa hiyo zinamzuia huyu Mungu kujibu, kwa sababu Mungu ni Mungu wa haki. Pamoja na kuwa ni Mungu, alitupa utaratibu, na ndio maana kupitia Musa alishusha hata zile amri 10, vile alichukua utaratibu namna ya kuishi. Hatuishi kiolelaolela. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta huyu Kaini yeye kuna namna ambavyo moyo wake ulishindwa kumtolea Mungu sadaka hayo mazao. Sio kwamba hakutoa, alitoa. Soma vizuri. Sio kwamba hakutoa, alifanya nini? Ila hakutoa vile Mungu anataka atoe. Nikakwambia sadaka ni kitu chenye thamani. Inawezekana kwa kuwa alikuwa mkulima alitoa ngoo kole. Sasa ngoo kole huwezi kumpa Mungu. Huwezi kuokota marage kwa mzungu ulete madhabahuni wewe kama sadaka ya kukuhamisha. Unaweza ukatoa, lakini kama unataka ikutoe mahali fulani, ni kitu cha thamani ulichokitolea jasho wewe. Huwezi kwenda kuokota kwenye shamba la mtu mahindi yale ngokole, ina maana yale ya thamani si aliyashatoa. Hata yule mwenye shamba ameona hayafanyi nini, hayana thamani. Umeelewa? Hata yule mwenye shamba ameona hayana nini. Kama unataka kutoa sadaka ya kukuhamisha mahali, kukupeleka mahali fulani, lazima iwe na thamani. Kwa hiyo Mungu alivyoitaka sadaka kwa Kaini, alivyoitaka sadaka kwa Habili, hawa ni wazaliwa wa kwanza. Nikakwambia wazaliwa wa kwanza ni mlango, kwa sababu baba yao na mama yao walikuwa wazaliwa wa kwanza huku duniani. Kuna namna ambavyo walimtenda Mungu dhambi, wakapoteza nafasi. Kwa hiyo baada ya Mungu kupitisha watoto kwenye vile viuno vya Adam na lile tumbo la uzazi la Eva, Mungu akataka kile kizazi ili kiweze kustawi. Kwa hiyo alivyotaka sadaka, alitaka kuwafungua ile laana iliyotoka kwa nani? Kwa baba yake na mama yake, kwa sababu wale tayari walitembea na laana ya mauti. Aliwaambia kwamba mkitenda dhambi mtafanya nini? Mtakufa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini unaona pale mwanzo, pamoja na kuwa walifanya ile dhambi, wakajikuta wako uchi. Ina maana utukufu wa Mungu ulipunguka, ila kufa katika mwili hawakufa, ila walikufa kiroho kwanza. Na shida moja ya dhambi, anayeanzaga kuifanya, mapigo yanakuja kwenye uzao. Mapigo yanakuja kwenye nini? Kwenye uzao. Wewe unaweza ukafanya dhambi leo usione matokeo, lakini unachumchuma janga, anachuma anakula na wawapi? Sasa mbona hamsemi? Bwana Yesu asifiwe. Mnanielewa? Lakini kabisa nimesema hivi, Adamu na Eva walimtenda Mungu dhambi kwa dhambi ya uasi. Uasi ni kutokutii neno la nani? La Mungu. Mungu aliwaambia msile matunda haya ya mti huu ambao Mungu alikuwa amewaagiza. Kwa hiyo wao alipokuja shetani hawakuisikia sauti ya Mungu, wakaisikia sauti ya adui, wakala yale matunda huo mti wa mabaya, wakajikuta wamepungukiwa na utukufu. Ndio maana Mungu alipokuja akamwambia Adamu, uko wapi? Aliongelea swala na nafasi, mahusiano yake yeye na Mungu yaliondoka. Kwa hiyo akajikuta ametoka kwenye nafasi ya kuongea na Mungu moja kwa moja. Maana Biblia inasema panapojua kupunga kama hivi, kuna namna Mungu aliwakuwa akiwatembelea bustanini. Kwa hiyo alikuwa akiongea nao wazi. Kwa hiyo baada ya kuto kutii ile sauti ya Mungu, wakajikuta wamepungukiwa na utukufu na Mungu hawamuoni tena, na wao wanajificha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa kuwa agizo lilishatoka kwa Mungu ya kwamba hakika ukila matunda ya mti huu wewe utakufa. Kwa hiyo wakajikuta moja kwa moja wameingia kwenye nini? Agano la mauti. Kwa hiyo mauti ilivyoingia ndani yao wakazaa watoto. Unaona Biblia inasema baada ya hapo Adamu akamjua mkewe, wakazaa watoto wa kufanana na wao. Walifanana sio sura, walifanana kiroho chao. Walifanana kiroho, kwamba hawa watoto nao walibeba mauti kama ambavyo walikuwa wamebeba wazazi wao. Ndiyo maana Maombolezo 5 ule mstari wa 7 anasema baba zetu hawapo, nao walitenda dhambi, nasi tumeyachukua maovu yao. Watumwa wanatutawala, twapata chakula cha taabu. Lakini ukisoma Walawi 26 ule mstari wa 40 anasema nao wataukiri uovu wa baba zao na uovu wa mama zao katika maasi ambayo wamemwasi. Kuasi nimekwambia ni kwenda kinyume na neno la Mungu au maagizo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hawa Adamu, hawa Kaini na Habili walipozaliwa walikuwa wameshafanana kwa sababu ile mauti iko ndani yao. Kwa hiyo ili kurudi kwa Mungu, Mungu anasema akataka sadaka ili iadhimishe damu ya Yesu, iwaunganishe. Mungu huyu ajifunue, kwa sababu kwa wazazi wao huyu Mungu amekwisha kuondoka tayari, wameshakuwa waasi, huyu Mungu ameondoka. Kwa hiyo baada ya kuzaa wale watoto, Mungu anataka ajifunue kwa upya kupitia nani? Ilibidi aanze na mzaliwa wa kwanza, kwa sababu hii baba yake na mama yake walikuwa wazaliwa wa kwanza kama mlango wao, walifungua mauti. Ndio maana unakuta huyu Kaini na maini mauti tena, anasema dhambi ipo inakuotea. Inakuotea nini? Kuna urithi umetoka nao kwa baba yako. Yeye ni mzaliwa wa kwanza, ana agano la mauti. Kwa hiyo usipotenda mema, dhambi ipo. Mimi Mungu ninataka uniletee sadaka ili nipate kujitukuza, agano langu la mzaliwa wa kwanza lirudi kwenye ule mstari. Kwa hiyo huyu Kaini kwa sababu hii alishindwa kuishinda ile dhambi, akajikuta ametoa ngoko ole, hatimaye mauti ikawa juu yake pale pale. Wasema agano la urithi. Agano la urithi nye mvasise mlibaha tumeelewa. Lakini nikakwambia Biblia ukisoma kama kitabu cha story, kama gazeti la uwazi, itasoma itakula kwako. Hii ni Biblia, unaisoma kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta hawa watu Mungu anataka awarudishe kwenye nafasi, wakashindwa kutii. Huyu Habili, na siku zote agano la mzaliwa wa kwanza ni muhimu sana, kwa sababu yule alifungua mauti, kwa hiyo lilikuwa linapita kwa mzaliwa wangapi? Wa kwanza, ili liende kwa mwingine. Ilikuwa sio rahisi kwenda kwa Habili kwa sababu ameasisiwa na wale wa kwanza. Kwa hiyo unakuta huyu Habili yeye akawa mfugaji. Huyu Kaini kwa sababu ni mzaliwa wa kwanza, auto ana connection na ardhi, kwa sababu huyu baba yake aliumbwa kupitia ardhi na mama yake. Anasema Bwana Mungu akamfinyanga yule mtu kupitia mavumbi ya ardhi, akampulizia pumzi iliyo hai. Ndio hao wazaliwa wa kwanza. Kwa hiyo unakuta hata huyu Kaini naye ana asili na ardhi, ndio maana yeye alikuwa mkulima. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye wazazi wake walikuwa wazaliwa wa kwanza na yeye mzaliwa wa kwanza, ana asili na nini? Na ardhi. Kwa hiyo aliposhindwa kutoa cha thamani mbele za Mungu, kuna namna ambavyo Mungu anasema hakumridhia wala sadaka yake hakuiridhia. Kwa hiyo roho yake ikakunjamana. Mungu akamwambia hivi, kama usingetenda mema usingepata kibali kwangu. Kwa hiyo ile roho ya nguvu ya uasi, kwa kuwa mauti ilikuwa ndani yake, nikakwambia kwamba kuna namna ambavyo alivyoghadhabika akajikuta anaenda kumuua ndugu yake. Alivyomuua ndugu yake, yeye mwenyewe mauti ikawa inamsumbua. Ndio maana Mungu akamwambia hutapata kituo duniani, na ardhi hii itakuzalia miiba, itakuzalia michongoma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unakuta huyu Kaini akasema hii dhambi ni kubwa, anamwambia Mungu hii dhambi ni nini? Ni kubwa, kwa sababu akasema ardhi imelaaniwa kwa ajili yako, kwamba haitakuzalishia kitu. Mnaelewa? Lakini Bwana Yesu asifiwe. Ni somo gumu sana. Nauliza, ni somo gumu? Ni somo gumu, lakini si tunaelewa eh? Tunajifunza kwa habari ya sadaka. Nataka utakapotoa sadaka uelewe thamani. Utakapotoa sadaka uelewe nini? Sikiliza, kwa Mungu sio kwa mzungu. Siku moja ni sawa na miaka 1000. Miaka 1000 dhambi zilivyotindika huku kwenye familia zetu. Siku hii Mungu anaweza akakuhamisha. Siku moja Mungu anaweza akabadilisha agano, akabadilisha. Sikiliza, alibomoaga Sodoma na Gomora ni siku hii. Alibomoa ukuta wa Yeriko ni siku hiyo. Na aliujenga ufalme wake ni siku hiyo. Saa 9 biashara ikaishia pale. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Lakini kwa hiyo nimekwambia kwamba sadaka ina tabia ya kuongea. Sadaka haifi. Hata kama ilitolewa miaka zaidi ya 2000, sadaka inaongea. Kwa maana hii nikakwambia kwamba ukishafanya dhambi leo, yani mimi hapa nikipeleka kwa mganga leo hii sadaka, nimeingiza vizazi vinne, miaka 400, kwisha habari. Kama uliwahi kuingia kwa mganga, jua uliingizaga vizazi vinne. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulifanya hilo agano la sadaka mahali fulani, jua hivyo. Na ukitaka kujua, mimi na wakati mwingine naambia mtu, hebu anza kujitafakari wewe. Hivi ulivyoweza kuswaga yule ng'ombe ukapeleka kwa mganga, hata siku moja uliwahi kuswaga ukapeleka kanisani kweli wewe? Uliwahi kufanya hivyo kweli? Au unasubiria kuku mwenye lufu ndio upeleke kanisani? Unaanza kusema huyu hambiifu, ngoja nipeleke. Bwana Yesu asifiwe. Tunaelewana? Lakini ukisoma hichi kitabu cha waraka wa Ibrania 11 ule mstari wa 3 anasema mstari wa 4, kwa imani Habili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora. Nikakwambia kwamba sadaka Mungu haangalii kile unachotoa. Sadaka lazima uwe na imani na hicho kitu Mungu anachokwambia. Ndio maana alianza kutambulisha wazo lake. Na Habili alisema kwa imani, kwa sababu Mungu alisema akaitaka sadaka. Kwa hiyo kwa imani akamtolea Mungu sadaka iliyo nini? Bora. Alivyomtolea bora kuliko Kaini. Kwa hiyo anasema alishuhudiwa kuwa ana haki, akashuhudiwa akapata haki. Kwa hiyo watu wengi tumepoteza haki kwenye maisha yetu kwa sababu ya sadaka zilizoinuliwa huku kwenye madhabahu za kifamilia. Hii ndio tunayoongelea. Sikiliza, ongelea madhabahu zote. Usipoianza na kuitengeneza hii ya kifamilia utajisumbua sana. Hata kama utaambiwa na mtume na nabii, lete sadaka ya ukombozi, kama hujajikomboa kwenye madhabahu ya kwenu, yani unajisumbua. Hata kama mtoto wako ana shida, mtoto hawezi kupata shida. Mtoto wa nyoka ni nyoka, mtoto wa mtu mzuri ni mtu mzuri tu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima misingi uanze kujua hapa chanzo ni nini. Na ndo maana kwa kukosa maarifa utajikuta unaenda unaombewa sana, lakini shida ziko pale pale. Kwa sababu hii una maarifa ya kutoka. Kumbe shida ni misingi. Shida ni nini? Nimekuambia kama baba zetu walishatoa hizo sadaka miaka 400 iliyopita, ni mingi wapendwa, ni mingi sana. Kwa hiyo hakuna mtu hapa aliyopo anayeweza kabishana na hili, kwa sababu ni Biblia ndio inaandika hili. Kwa hiyo wewe unapotaka kukomboa maisha yako, uzao wako, unachotaka kukomboa afya yako, lazima utafute sadaka ili iweze kukuhamisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa anasema sadaka inaongea, ndio maana anasema hiyo sadaka ya Habili, kwa kuwa Habili alivyotoa sadaka bora alishuhudiwa kuwa ana haki, na anasema kwamba na sadaka zake zingali zinaongea hata leo hii, na ndio maana tunasoma na hii Biblia. Bwana Yesu asifiwe. Anasema Mungu alizishuhudiza sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Ijapokuwa amekufa angali akinena. Hata ndio Maombolezo 5:7 anasema baba zetu hawapo lakini walitenda dhambi. Ijapokuwa wamekufa sadaka zao bado zinafanya nini? Zinaongea. Ijapokuwa amekufa sadaka zinafanya? Unaelewa mtu wa Mungu? Sadaka huwa inaongea. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka hapo si tunaelewa? Kwa hiyo hiyo nguvu ya sadaka, hiyo nguvu ya sadaka juu ya madhabahu inaweza kukuunganisha na madhabahu unayoitoa hiyo sadaka, iwe unajua au haujui. Sadaka hiyo inaweza ikakuunganisha na hiyo madhabahu unayoenda kuitoa hiyo sadaka, iwe unajua iwe haujui, hiyo sadaka itakuunganisha. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 8 mpaka ule wa 24. Kitabu cha Wafalme, kitabu cha Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza ule mlango wa 17 mstari wa 8 mpaka wa 24. Wafalme wa Kwanza mlango wa 17 mstari wa 8 mpaka wa 24, na usoma kwa msaada wa Bwana. Anasema neno la Bwana likamjia kusema, ondoka uende Sarepta mji, anasema ulio mji wa Sidoni, ukae huko. Tazama, nimemwagiza mwanamke mjane wa huko akulishe. Basi akaondoka akaenda Sarepta. Hata alipofika langoni mwa mji, kumbe mwanamke mjane alikuweko akiokota kuni. Akamwita akamwambia, niletee na kuomba maji kidogo chomboni nipate kunywa. Alipokuwa akienda kuleta, akamwita akasema, niletee na kuomba kipande cha mkate mkononi mwako. Naye anasema, naye akasema, kama Bwana Mungu wako aishivyo, sina mkate ila konzi ya unga katika pipa na mafuta kidogo katika chupa. Nami ninaokota kuni mbili ili niingie nijipikie nafsi yangu na mwanangu, tuule tukafe. Eliya akamwambia, usiogope, enenda ukafanye kama ulivyosema, lakini unifanyie kwanza mkate mdogo ukaniletee, kisha ujifanyie nafsi yako na mwanao. Kwa kuwa Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, lile pipa la unga halitapunguka, wala ile chupa ya mafuta haitaisha, hata siku ile Bwana atakapoleta mvua juu ya nchi. Basi akaenda akafanya kama alivyosema Eliya na yeye mwenyewe, na anasema na Eliya na nyumba yake wakala siku nyingi. Lile pipa la unga halikupunguka, wala ile chupa ya mafuta haikuisha, sawasawa na neno la Bwana alilolinena kwa kinywa cha Eliya. Ule mstari wa 17 anasema ikawa baada ya hayo, anasema mwana wake yule mwanamke, bibi wa nyumba ile, akaugua ugonjwa wake ukazidi hata akawa hana pumzi tena. Akamwambia Eliya, ni nini nawe? Anasema nina nini nawe, e mtu wa Mungu? Je, umenijia ili dhambi yangu ikumbukwe, ukamue mwanangu? Akamwambia, nipe mwanao. Anasema akamtoa katika kifua chake, akamchukua juu chumbani mle alimokaa.
Mwenyewe. Akamlaza kitandani pake, akamwomba Bwana akanena, Bwana Mungu wangu, je, umemtenda mabaya mjane huyu? Akamwomba Bwana akanena, Bwana Mungu wangu, nakusihi roho ya mtoto huyu imrudie ndani yake tena. Bwana akaisikia sauti ya Eliya na roho ya mtoto ikamrudia, akafufuka. Eliya akamtoa mtoto, akamchukua toka orofani mpaka chini ya nyumba ile, anasema akampa mama yake. Eliya akanena, tazama mwanao yu hai. Mwanamke akamwambia Eliya, sasa unajua ya kuwa wewe, sasa najua ya kuwa wewe ndiwe mtu wa Mungu, na ya kuwa neno la Bwana likinywani kwako ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Nimekwambia nguvu ya sadaka inaweza kukuunganisha na Mungu huyo unayempelekea hiyo sadaka, uwe unakuwa unajua au unakuwa haujui. Kwa hiyo inawezekana hata baba zetu au inawezekana hata wewe ulipokuwa unapeleka kwenye hiyo madhabahu ya yule mganga au madhabahu ya yule kuhani, yule nabii wa Baali, ulikuwa haujui, lakini jua tayari ulishajiungamanisha na ile madhabahu. Haijalishi unajua au haijalishi haujui, kwa sababu hazina yake mtu iliko na moyo wake utakuweko huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona huyu nabii Eliya, nimekwambia Mungu huwa anajifunua kupitia madhabahu zake, pia kupitia zile huduma tano. Huyu katika huduma tano ni nabii. Kwa hiyo Mungu alikuwa amemwambia kabisa, nimemwandaa mwanamke kule Sarepta, wewe uende Sarepta. Huko kulikuwa kijijini kama huku. Ndio maana anasema yule mwanamke alikuwa akiokota kuni, lakini Mungu alishakwisha kumwambia nabii wake, huyo nimemwandaa, utakula huko, utaishi huko. Kwa hiyo kuna namna ambavyo hata alipofika huyu mwanamke alikataa. Lakini kumbuka Eliya ndiye ambaye ukisoma nyuma kwenye huo mji wa Sarepta kulikuwa kuna ukame wa mvua miaka 3. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mpo bado au tunataka tuondoke kabisa? Amina. Kwa hiyo kuna namna ambavyo miaka 3 kulikuwa hakuna mvua katika huo mji. Sikiliza, Eliya nabii ndiye ambaye alikuwa ana ufunguo au ana neno ambalo anaweza akamwambia Mungu mvua ikafunguka, kwa sababu yeye ndio alifunga. Nikakwambia sisi ndio tumepewa mamlaka, lolote utakalolifungua duniani na mbinguni unaweza kulifungua. Na Eliya alikuwa mwanadamu kama mimi na wewe, na dunia ndio hii, haijawahi kubadilika, ni ile ile toka uumbaji wa Mungu. Kwa hiyo kuna namna ambavyo huyu Eliya Mungu akamtuma aende huko, lakini ukisoma nyuma unaona Eliya alivyokuwa amekwisha kupambana na hawa manabii wa Baali, alishakata tamaa, wala alikuwa hataki tena hata kuendelea na huo utumishi. Lakini Mungu akamwambia bado hujamaliza kazi yangu. Ina maana Eliya kwamba angekufa, sikiliza, ile nchi kuna namna ambavyo mvua isingekuja. Kwa hiyo Mungu alikuwa anataka yeye ndio aruhusu. Kwa hiyo kila mahali inawezekana kule ilikuwa mvua, ukame wa mvua, na huku inawezekana huko ukame fulani. Huku kwetu huku kuna ukame sana wa imani ya kiroho katika Mungu. Watu wengi swala la kumcha Mungu, swala la ibada ni changamoto. Huko nako ni ukame. Bwana Yesu asifiwe. Huo nao ni nini? Ndio maana Yesu akasema ikiwa yeye mti mbichi, ndio maana tumekuwa miti mikavu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu alipomtuma yule Eliya, alivyoenda kumwambia yule mwanamke wa Sarepta atoe sadaka, lengo ilikuwa ni kuachilia baraka, kwa sababu yeye anamwambia kabisa, mimi nimebakiza tu konzi, tena najiapia Mungu wako aishivyo, ya kwamba nile na mtoto wangu niende nikafe. Kwa hiyo ina maana kuna watu wengi waliokuwa tayari wamekufa, na ndio maana na yeye ni mjane. Si ajabu hata na mume wake alikuwa amekwisha kufa kupitia huo ukame. Kwa hiyo akabaki yeye na mtoto wake, na alikuwa amebakiza chakula cha mwisho, lakini kwa kuwa yeye ni mume wa wajane, basi alimwagiza mtumishi wake akapeleka wazo lake kwa huyu mwanamke, nimesema kalete chakula mimi nile. Sikiliza, kile chakula ilikuwa ndio sadaka. Nikakwambia sadaka ni kitu, si ndio? Kwa hiyo hata wewe unaweza ukapeleka chakula mahali fulani ikawa ni sadaka. Bwana Yesu asifiwe.
Kwa hiyo huyu mwanamke yeye alitakiwa kumbe atoe chakula. Akitoa chakula kwa yule nabii ili neno la kwamba neno la baraka litoke kwenye kinywa cha nabii. Kuna watu wengine tunatembea na vifungo ni kwa sababu tu ya matamko. Sikiliza, kama tamko umefungwa na hao wenye mamlaka, wenye nafasi, nikakwambia kuna watu fulani anayetamkiwa tamko lazima apatikane kuhani wa kulibatilisha, kama Eliya mwenye neno la Mungu. Huyu akilibatilisha lile neno unafanikiwa. Unaelewa mtu wa Mungu? Kuna watu wengi tunaishi laana za wazazi wetu. Wengine walizulumu yatima, kaingiza ukoma kwenye uzao wako pasipo kuelewa, kwa sababu apandacho mtu ndicho. Kwa hiyo unaweza kumnyanyasa mke wa kaka yako, kumbuka na wewe una kaka wa dada wa mtu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbuka na wewe una kaka wa dada wa nani? Lakini mara hii tabia sio sawa. Unaweza kusema naenda kuchukua shamba, lakini hujui kwamba kuna watoto pale. Wewe ndio ulitakiwa umsaidie. Sikiliza, huyu mume wake ni bora angekuwa hai ukapambana na kaka yako kuliko huyu mume anaitwa wajane. Huyu ni mkali kushinda yule. Unajua hukumu yake inayokuja ni ajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unakuta huyu mtu unaweza ukaishi na laana za maneno za namna hiyo, ukawa unahitaji kuhani tu. Kwa hiyo Mungu alipotaka huyu mwanamke atoe sadaka, kuna namna ambavyo alitaka ambariki. Unaona mwanzo moyo wake ulianza kusitasita, Eliya akambembeleza. Kama ambavyo sisi tulipokuja tunavyokuambia kutoka kwako ni sadaka, wengine ndio maana mioyo ina sitasita, wanaenda kutengeneza vikao, wanasema wale wanataka hela. Sio kweli, sisi tunataka utoke. Nani ajuae wewe? Inawezekana si ndio kina Eliya wako. Dunia ndio hii hii. Eliya zamu yake iliisha, sasa hivi zamu yetu. Umeelewa mtu wa Mungu? Eliya zamu yake ilifanya nini? Saizi nani nabii? Saizi nani nabii? Sisi hapa, sio wewe. Sisi hapa Elibetheli. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe, Eliya majira yake yaliisha, na ndio maana Mungu bado ameliachilia hili wazo. Sikiliza, mafundisho yako mengi mengi mengi, lakini tunakufundisha kulingana na Roho Mtakatifu anachokisema. Kwa sababu hii kuna watu wengi tunalia sana. Tuna misiba mingi kwenye familia zetu, tuna misiba mingi sio kidogo, hasa watoto. Sikiliza, mimi naangalia kabisa kadri siku zinavyozidi kwenda, dhambi inapoongezeka. Hivi siku hizi mtoto anazaa na miaka 12, 15, mtoto anabakwa na miaka 3. Hii si laana jamani? Haitokee kwenye vijiji vyetu. Halafu Lugalo Mtitu, ikisha tokea mnaifunika, mnapeana 100,000, 200,000, mnaona safi, mnafunika uovu. Uongo kweli? Mwenyekiti wa kijiji sijui upo. Mnafunika dhambi. Dhambi haifunikwi. Bwana Yesu asifiwe. Yani kizazi kinachotengenezwa kinakuwa kizazi cha nyoka kweli. Vitu hivi sio sawa. Mambo haya yanayotokea, ukiona Mungu analituma neno namna hii, kuna mahali Mungu anataka atusaidie. Sawa watu wa Mungu, nimekwambia Eliya alishakufa, taarifa zake zimeisha. Saa hizi si tuko sisi, hasa mdauni kwa Getrude, ushauri yako niangalie tu kama mtoto wa Mwamsilu imekula kwako. Mimi ndio mtumishi wa Mungu sasa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaona huyu Eliya baada ya kutoa kile chakula, kuna namna ambavyo unakuta anasema kwamba lile pipa la unga haliku. Sadaka unapoitoa kwa Mungu aliye hai, hakuna aliyewahi kutoa sadaka akafirisika. Mimi nakwambia, hata kama leo utaenda utachukua kile kienge chote, nakwambia hakuna aliyewahi kutoa sadaka akafirisika. Ingekuwa hivyo na sisi tungeangalia gharama ili kuleta semina hapa kwenye hichi kijiji chenu. Sikiliza, Dar es Salaam mbali zaidi ya kilomita 500, ukodi vyombo, uchukue gari lilete mpaka huku, hii madhabahu inatembea ije iwekwe hapa, ni hela. Hata tukizikusanya hela zenu hata robo hazifiki. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ile ni sadaka. Ile ni nini? Na sisi tumeamua kutoa sadaka, hasa mimi binafsi pia nimeamua kutoa sadaka pasipo kujali nini, kwa ajili ya ndugu zangu nyinyi. Kwa hiyo muelewe hili, sadaka hakuna aliyewahi kutoa akafilisika. Aishivyo Mungu wangu, jaribu kufanya hili uone kama utafilisika. Haufilisiki. Na ndio maana unaona Kaini alitoa ngokole, vilivyo bora vikabaki, lakini akafa yeye. Huyu Habili pamoja na kuwa alikufa, anasema sadaka yake inanena. Tumeelewana watu wa Mungu?
Kwa hiyo tulisema kesho sisi tunataka tumfanyie Mungu ibada. Anayetaka kutoka maanisha. Sikiliza, maji yakisha tibuliwa dumbukia huko. Nani ajuae? Hakuna anayejua kesho. Maisha yanaweza yakabadilika. Huyu mtu uliyemkatia tamaa, hata kama una kitu gani, mimi nimemwona Mungu akiponya watu kupitia hata njia za sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nimemwona Mungu. Unajua kuna wakati fulani mimi walinipiga kansa, unaelewa eh? Babangu aliondoka na kansa, kansa ya ngozi kabisa. Lakini kuna wakati fulani na mimi walinipiga nini? Kansa. Jibu vizuri, unafikiri nakutania? Niliomba ndugu. Hamna maombi ambayo sikuomba, maana nilisiumwi kitu. Mimi hapa, mimi ni mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza ni mlango. Wakati huo nilikuwa sijasimama. Ili afikie kwa baba ilikuwa apite kwangu. Kwa hiyo akipita kwangu na mimi aliacha. Kwa hiyo mimi kilichoniponyesha ilikuwa ni maombi na sadaka, sio kidogo. Nilikuwa nikiomba, walishanitengenezea hicho kitu. Unaelewa mtu wa Mungu, walishanitengenezea hicho kitu. Kwa hiyo hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ninakuhubiria kwa ujasiri kwa sababu huyu Mungu mimi nimemuona. Huyu Mungu mimi nimefanya nini? Haijalishi una ukimwi, haijalishi una kansa, haijalishi ni masikini, haijalishi umezaa watoto wa namna gani, maanisha kwenye eneo la sadaka. Hata kama haujui, sikiliza, hawa wachawi ni watoto wadogo, ni kama sisimizi tu. Hata usiku alikuja kunijaribu mimi, hawaniwezi hata kidogo. Hawawezi. Baada ya jana kukufundisha sadaka, unajua walikuja eti wanakuja kunipima nyie. Naona kabisa. Sikiliza, mnajitaabisha. Alafu mtaumbuka. Unajua wengine pia ni ndugu zangu, naonea huruma. Bwana Yesu asifiwe. Hapo ndio mnapapenda nyie. Kwa hiyo sikiliza, usipime maji kwa fimbo, utazama hii ni bahari. Usipime maji kwa fimbo, utafanya nini? Usifikiri nilikuja kuja tu, ni Mungu alinileta. Usifikiri nilikuja kwa sababu nataka kuja. Hata mimi ungeniambia Mtitu sipapendi, niliwahi kuteseka kwenye hichi kijiji, lakini nimekuja kwa ajili ya Bwana. Nikiisha kuwa ndani ya Yesu tayari nilikwisha kuviachilia, ndio maana nimefanya nini? Nimekuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo lazima uelewe, wewe sadaka ukitoa haufilisiki. Pointi yangu, nataka wale watu ambao wana hasira, wana machungu. Sikiliza, wengine mnateswa hamjielewi. Yaani mnanigwa, yani mnafanywa vitu ambavyo, sikiliza, wakati mwingine hao watoto sio wao, ni hao wachawi. Kuna watu fulani, alafu sasa wewe ndio kila siku unaenda, yani umwanangu nyie. Kumbe ndio huyo anayekulogea. Alishamchukua mume wako akachoka, akachukua na mtoto wako akaloga. Bwana Yesu asifiwe. Unaelewa sasa? Lazima umaanishe. Kama una hasira kama zangu, maanisha. Sikiliza, hakuna maombi ambayo yanapita bure. Hakuna ibada ambayo Mungu huwa anaiacha ipite bure bure. Lazima Mungu ajifunue. Ikiwa tu hao watu wangu walioitwa kwa jina langu watakapojinyenyekesha nini katika mioyo yao na kunitafuta mimi Mungu uso, mimi nitawaponya, tena nitaponya nchi, nitaponya na wao, kisha watakuwa na uzima, alafu watakuwa nao tele. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia utashangaa wachawi wanakuja na kuuliza, kwani mwenzangu ulienda wapi? Ukiona hivyo alikujaribu akakushinda.
Haleluya.
Tunaelewana watu wa Mungu? Kwa hiyo wangapi kesho wako tayari kutoa hiyo sadaka? Usisikilize watu. Watu bwana, kuna mwingine anakuja kukatisha tamaa, kumbe ndio mchawi wako ujue. Anasema vala visa kama pesa. Jua huyo mwenyewe ndio anayekulogaga. Shauri yako wewe, msikilize uone. Huyo anayekuloga lazima alete neno la kukukatisha tamaa. Ukiona hivyo, huyo ndio anayekuloga kila siku. Lakini yule mtu ambaye ana nia njema ya kutaka utoke, atakwambia fanya hivyo kwa sababu hivi. Anasema kwa imani Habili alimtolea Mungu nini? Kwa hiyo kwa imani hata na sisi kesho tumtolee Mungu nini? Kesho ni siku ya mwisho. Anasema utukufu wa mwisho utakuwa ni mkuu kuliko ule utukufu wa wapi? Wa mwanzo. Ila kwa wale wote, wewe watu kutokuja wasikutaabishe. Wengine walikuwa wanakuja kushuhudia, wanapima gauge. Lakini wale wa Mungu wanajipembuaga wote. Sikiliza, hata walipotoka Misri walitoka zaidi ya milioni. Walipofika kule nchi ya ahadi waliingiaga watu wawili tu, kwa sababu wengine hawana imani. Kwa hiyo imani ni kuwa na nini? Na uhakika. Wale ambao jana wanaona hawakupata bahasha, jana tulitoa bahasha hapa, kuna wengine hawakuja. Tukasema kwamba Ili tuweze kutoka kwenye kifungo cha asili, tutamwinulia Mungu sisi sadaka. Sikilia, kesho hatutakuwa na mafundisho mengi, tunataka tupate muda mwingi wa kuomba. Kwanza tutaomba kwa ajili yetu, tutaomba kwa ajili ya watoto wetu. Tumekuwa na semina ya vijana, ya wanandoa, tumeona changamoto ni nyingi mno, changamoto ni nyingi, tunahitaji maombi. Kwa hiyo tukasema, nimewaambia kabisa tuinue sadaka ili na sisi vijana wetu waweze kutulia, ili na sisi ndoa zetu ziweze kukaa vizuri. Lazima sadaka. Ukishaona hizo ndoa zina mfumo dume, ni misingi ya Wahee, ya kiburi cha uzima. Ndio maana ndoa za Wahee nyingi mfumo dume, yani wanaume ndio wanaume. Bwana Yesu asifiwe. Kimsingi huwa hawaoi tu, msingi tunaoana, mwanamke na mwanaume tunafanya nini? Lakini mfumo dume unajikuta yani wewe ni kama unakuwa kahungu vipi? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale ambao jana hawakupata bahasha, tumesema kwamba lengo la kukupa jana hiyo bahasha, endelea kumsihi Mungu, endelea kuomba, Roho Mtakatifu akusaidie. Kwa hiyo yule ambaye hakupata jana bahasha, tunaweza tukampa hata leo, bahasha zipo. Endelea kuomba, tafuta kitu cha thamani. Kitu cha thamani ni kitu chochote. Sikiliza, toa cha kwako cha thamani, kitokane na wewe. Mungu anaangalia moyo wako. Sawa watu wa Mungu, tutaitoa hapa kesho jioni. Asubuhi kimsingi kila mtu nafikiri ataenda ibadani, si ni siku ya Bwana? Lakini tutakuja kuitoa hapa saa ngapi? Kama ni mtu mzima mpe kiti akae.
Msaidie kiti.
Riko ndorobo shanda. Fungua tu moyo wako, maanisha hizi fadhili zikufuate jioni ya leo.
Yes Lord, siku zote za maisha yangu nitakaa nyumbani kwa Bwana.
Wewe fungua tu huo moyo.
Ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana, ndio Bwana.
Amesema yeye ni Mungu aliye karibu. Haijalishi unapita kwenye mateso ya namna gani, haijalishi ni watoto, haijalishi ni huyo mume, haijalishi ni hiyo ndoa, haijalishi ni kibali, haijalishi ni uchumi.
Yes, ndio Bwana. Katika jina la Yesu. Baba pasakaramando.
Anasema wewe fungua moyo, fadhili zake zitakufuata jioni ya leo.
Ramamandorobobo. Rabamandorokapasa.
Yeye sio mwanadamu hata aseme uongo.
Ramamandorobobosika.
Anasema toka enzi za Elia yeye anajibu kwa moto.
Ramamandorobobosaka.
Huo moto akiutuma utateketeza mapooza yote kwenye maisha yako.
Rabamandorobobosika. Ramamando.
Yeye ni Mungu wetu. Nyosha tu mikono yako, fatiza maneno haya, sema: E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako, nami nimetii kutoka kwako, nimesogea madhabahuni pako.
Rababasikaramando. Yes. Ee Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, jioni ya leo nimelisikia neno lako, nimelisikia neno lako, nami nimetii kutoka kwako, nimesogea madhabahuni pako.
Hivi nilivyo ni kweli kabisa, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mnyonge, mimi nimepunguka kwenye maisha yangu.
Hivi nilivyo ni kweli kabisa, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mnyonge, mimi nimepunguka kwenye maisha yangu.
Ninakuhitaji Yesu, pamoja na fadhili zako zinifuate jioni ya leo kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu, kwenye hatima yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uzao wangu.
Ninakuhitaji Yesu, pamoja na fadhili zako zinifuate jioni ya leo kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu, kwenye hatima yangu, kwenye ndoa yangu, kwenye uzao wangu.
Nina haja nawe Bwana.
Nina haja nawe.
Ndiyo maana namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote, ninazikataa kwa jina la Yesu.
Ndiyo maana namkataa shetani na mambo yake yote na kazi zake zote ninazikataa kwa jina la Yesu.
Ninajitoa kwako, uwe Mungu wangu, niwe mtu wako, uwe baba yangu, niwe mtoto wako, uwe Bwana wangu, niwe mtumwa wako.
Ninajitoa, uwe Mungu wangu, niwe mtu wako, uwe baba yangu, niwe mtoto wako, uwe Bwana wangu, niwe mtumwa wako.
Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, nguvu ya uasi iliyowashinda baba zangu isinishinde, kwa jina la Yesu.
Dhambi isinishinde, majaribu yasinishinde, nguvu ya uasi iliyowashinda baba zangu isinishinde kwa jina la Yesu.
Kupitia wazo hili uliloliachilia wiki hii hapa Mtitu, Baba, nikapate kuponywa, nikapate kuponywa kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye vifungo, katika jina la Yesu.
Kupitia wazo hili uliloliachilia wiki hii hapa Mtitu, Baba, nikapate kupona, nikapate kupona kutoka kwenye mateso, kutoka kwenye vifungo, katika jina la Yesu.
Jioni ya leo ninaomba toba kwa ajili ya asili ya kuzaliwa kwangu, kila aina ya kifungo, kila aina ya mateso yanayonitesa kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu, kwenye uzao wangu.
Jioni ya leo ninaomba toba kwa ajili ya asili ya kuzaliwa kwangu, kila aina ya kifungo, kila aina ya mateso yanayonitesa kwenye maisha yangu, kwenye afya yangu, kwenye uzao wangu.
E Mungu uliye hai, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, ruhusu damu yako ishuke sasa kama mto ufurikao.
Ee Mungu uliye hai, katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema, ruhusu damu yako ishuke sasa kama mto ufurikao.
Walipo wote, watesi wote, waniachie, watoke waniachie, fadhili zako zinifuate jioni ya leo.
Walipo wote, watesi wote, waniachie, watoke waniachie, fadhili zako zinifuate jioni ya leo.
Sante Yesu kwa kunikubali katika jina la Yesu.
Sante Yesu kwa kunikubali katika jina la Yesu.
Hakika
Yes.
Wema nazo fadhili
Funika macho yako mtu wa Mungu. Watumishi wa Mungu wanapoendelea kuomba kwa ajili yako, na mimi naendelea kuomba kwa ajili yako.
hata
Rakapasakaramando.
Rama mandorika pasaka. Wahudumu naomba tukae kwa nyuma. Ropo pasaka ramando. Rama mandorika pasaka ramando. Rama mandorika pasaka. Kwa jina la Yesu Kristo.
Katika damu ya Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo.
Yesu
Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Chomoka, chomoka. Kwa jina la Yesu. Raka pasaka ramando. Ropo pasaka ramando. Raka pasaka ramando.
Hiyo roho ya ulevi ninaihukumu.
Raka pasaka ramando.
Chomoka, toka kwa jina la Yesu, toka roho ya ulevi, ninakuhukumu huo uasi, huo ulevi.
Raka pasaka ramando. Raka pasaka ramando. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Baba, ninaachilia moto, chomoka, huo ulevi utapike, huo ulevi utapike, hiyo madhabahu ya mama yako ikutapike, ikutapike, katika toka kwenye hiyo madhabahu, toka wewe, pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka, pepo toka, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, pepo toka.
Haya, ila mateso. Ila magonjwa. Haya, chomoka, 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 chomoka. Wapo pasaka, wapo pasaka. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Fire, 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 fire. Huo ni moto, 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 huo ni moto.
Katika damu ya Yesu.
Raka pasaka ramando. Raka pasikirio borokondo. Kwa jina la Yesu. Raka pasaka ramando.
Ndio, kwa huo moto, kwa huo moto, kwa huo moto, katika jina la Yesu.
Huo ni moto. Haya, panda. Panda utoke. Panda utoke. Panda utoke. Haya, chomoka. Chomoka. Achia, achia hiyo nafsi. Achia. Chomoka. Wapo pasaka. Chomoka, achia, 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 achia.
Toka kwa jina la Yesu, chomoka kwa damu ya Yesu.
Hizo nguvu za giza, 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 hizo nguvu za giza.
Hiyo mauti toka, mauti toka, mauti toka, toka, waachie mauti iondoke, mauti iondoke kwenye hili tumbo la uzazi.
Waachilie, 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 waachilie hiyo nafsi, waachilie kwa jina la Yesu.
Chomoka, toka kwa jina la Yesu. Siki saka natoka, nimesema toka, naachilia moto, naachilia moto, moto wa damu ya Yesu, moto wa damu ya Yesu, ndio tunaachilia moto katika jina la Yesu, katika damu ya Yesu.
Raka baba sakaramando, rama mando, raka mando, raka sakaramando, raka mando.
Kimbia, kimbia, toka, kimbia, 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 toka, kimbia, kimbia, toka, toka, toka kwa jina la Yesu.
Chomoka, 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 achia, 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 achia.
Achie, toka mateso, roho ya mateso toka, wachawi kwenye hichi kijiji waliotesa maisha yako, chomoka, toka. Nimesema toka, waachie hili tumbo, waachie hili tumbo la uzazi, waachie uzao wako. Nimesema toka, mauti toka, mauti kimbia, mauti kimbia, toka kwa moto, kwa moto, kwa moto, ndio wakuachie hii nafsi iachiwe, hii nafsi iachiwe katika jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Ndio maana naachie Baba wa rehema. Asante kwa ajili ya kijana huyu. Roho Mtakatifu wewe mwaminifu, wewe ukapate kumshindia katika jina la Yesu.